Imekuja juzi tu, lakini imekuja mpaka backstage. Sasa Dar es Salaam watu si watapanda nao kwenye stage.
Nakwambia hiyo tarehe 30 ndio utajua kwamba nimenunua Harrier.
Gari si upaki kule, paki.
Mbona nilipokuwa na pikipiki mlikuwa mnanicheka? Sasa wewe kihelehele, una kihelehele sana wewe dada. Sasa this time
Ongea na washikaji zako. Umepima nini Baba Levo?
Kitaalam damu yangu haiwezi kupimwa leo kwa sababu ya tungi. Sisi ni watu wa tungi. Sasa kisheria ukishakuwa ni mtu wa tungi hauruhusiwi kufanya hayo mambo. So for me, kwa sababu najua jana tulikuwa na mtu wa damu salama kwenye mgahawa, tumeongea naye vitu vingi sana na tumepata elimu namna gani ya kuweza kuwashawishi watu waweze kuja kujitolea damu salama hapa, kwa sababu watu wengi walikuwa wanaogopa kuja kujitolea damu wakiamini kwamba wakija hapa watapimwa magonjwa mbalimbali na nini kitasanuka hivi.
Yeah.
Kumbe unakuja unaacha damu yako, unaweza ukachapa mwendo, au sio bwana? Sisi tutaipima juu kwa juu.
Kizazi. Sasa tarehe 30 nini ambacho unaenda kukifanya uwanja wa Uhuru?
Tarehe 30 uwanja wa Uhuru, mimi siendi kufanya performance, naenda kushindana na watu ambao naenda kushindana nao ni watoto wa WCB, Rayvanny, Mbosso Khan, hata huyu Zuchu ni wa kike, lakini tunaenda kupambana pale kwa sababu ndio ambao wako kwenye level ya juu. Umeelewa vizuri? Kwa naenda kujipambanua, kuonyesha uwezo wangu nilionao, kupambana nao wao.
Mbona hujamtaja mmoja?
Diamond ashatushinda, kwa hiyo hata tukifanyaje ni kurukaruka tu. Kurukaruka kwa maharage ndio anavyoiva. Umeona bwana?
Lakini unajua ni joto sana ya ndugu yangu.
Hili koti nataka nikufundishe leo sana. Au sio bwana? Koti haya makoti ni special, utamwona anavaa Rayvanny sana. Makoti ambayo kwenye jua yanatengeneza baridi, au sio bwana? Kwenye baridi yanatengeneza joto. Wewe ambaye unavaa sweta ndio itakutoa kwenye moyo. Haya ni afu pia mimi kukutana na joto ni hapa tu The Switch kwenye hichi kipindi hapa. Hali yangu na full AC, nikiwa Wasafi FM ni full AC, nyumbani kwangu ni full AC.
Nyumbani hapo na mashaka.
Una mashaka gani?
Hapo kwenye nyumbani na mashaka.
Nikifika nyumbani nitajipiga video call tuongee ukiwa unaona AC kwa nyuma pale. Usiwe na wasiwasi, kila swali lako linajibu. Sema
Kizazi bana, talk to them. Kwanza wape burudani washikaji, au sio? Drop it.
yo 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 yo.
Hey, let's go. Hey. Hey.
Feel hip hop, hip hop. Yo, hayo. Roho inafanya ni wakabeko, roho inafanya awahemi mabisho. Taratibu nasambaza flow na wapanda kimya kimya kama brother Jemo. Wanapopata riziki na paziba, mtindo kivuruge na wavuruge ratiba. Anga zao nimegeuka mwiba kwenye mageto ya wametandaza misiba. Kwa hii kikali na wafunza shaku kwa majengo kita mkaminuza. Alokutuma kwangu takutunza, bado nina moto mkali naunguza. Kama na kukela bro, kama inauma hiyo jinsi bro, pole. Changa done natafuta ugali homuwaka kwenye. Weka pause DJ. Weka pause DJ. Kwa wiki piga nyimbo zangu zote, naingia biashara yangu pesa sina kujua. Bwana Tusiche, malizeni kipindi tuje mgahawa hapa tuongee na watu wetu.
DJ mwache pumzi, unataka wasakoketi.
Nimemaliza. Nimeshaongea sana.
Basi tukutane tarehe 30. Sema umewaka sana mwanangu leo.
Nimeng'aa, hii inaitwa Tompo. Niliwaambia nikisuka wanasema kafanana Sho Madjozi, Sho Madjozi ashasuka hizi nawe. Au sio bwana? Nikinyoa kipara sema amekuwa mwehu huyu sasa. Upara tena kama Chidi Benz. All in all I'm happy, tunakutana tarehe 30 once.
All in all, I'm happy. Kizazi. Bana, sisi hatutaki tuongee sana. On stage right now. Yeah, kutoka maandishi matatu.
Leo pia lazima tumshukuru Mwenyezi Mungu.
Yeah.
Tukikutana tarehe 30 na Jumamosi hapa, lazima Mungu tumshukuru, au sio?
Oh yes.
Yeah, on stage right now.
Oh yeah.
Mwaka huu kwenye game ya Bongo Flava, The Switch tunamtabiria mambo makubwa sana, na he is so bad right now.
Oh yeah.
Doing so good right now. Boys and girls, ladies and gentlemen.
Yeah.
Shukuru Mwenyezi Mungu kama una afya njema, na leo ni Wasafi Afya Day. Allow us to bring on stage right now. B
Why?
let's go.
Alaikum.